Mpira unakwenda kuanza moja kwa moja. Kaogo Africans akiwa kama mwenyeji, namkuta mchezaji Kevin Tata ambaye amefanyiwa usajili. Kaogo wanaingia sasa, Msigwa wanasalimiana pale. David Msigwa namuona, Zabuli pia, Baklesa namuona, Mendradi. Ni mpira wa adhabu kuelekezwa lango la Kaogo. Naam, mpira unaelekezwa kwa Kaogo. Kaogo wanadhibiti vyema kabisa. Mpira unaelekezwa kwa Msigwa, ni hatari sasa. Cheza pale, cheza uzuri Msigwa, lakini bado zambi inawaandama ile. Wanasemaje hapo? Tunarudi kwao. Mpira unarudi kwa Kaogo sasa. Hii hapa Mendradi control vyema kabisa. Oh, kadhibitiwa njiani hiyo. Haruna sasa, Haruna Kaogo huyu bwana. Haruna Zebedayo. Umwachia Jeniko, kamwachia mdogo wake pale Emolo. Emolo jaza jaza oi. Oh, shoot off target. Mpira uko na Kaogo kama kawa, anamsetia Haruna pale. Haruna kashindwa kuiwahi ile. Twende ni zamu ya beki huyo. Kaogo Naza yupo nayo na mali ile. Bado Haruna naiwahi je? Kaichelewa. Msigwa kaifanyia vyema kabisa. Ni mpira wa kutupwa kuelekezwa lango la Msigwa. Msigwa ondosha katika eneo la hatari, bado na oi, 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 oi. Shoot off target. Ni kona inaelekezwa katika lango la weka shoot Emolo. Hapana, mpira ukaondoshwa bwana, akakataa akasema huku tutoe. Seti beki kaachia kwa bwana nani, mchezaji ana spidi ya kasi. Ni mpira unaelekezwa kwa Kaogo Africans. Seti tayari Balesa na iwai ile mali ile. Ni David Msigwa, sorry. David Msigwa akamblock pale. Haruna akasema huwezi kupita, mimi mtoto wa kiume bwana. Haruna hamisha, toa katika eneo la hatari. Ni Msigwa Kaogo huyo anahamisha katika eneo la hatari. Bado Zaburi anaiacha itoke, anasema kwamba baba, tujipange upya, tuanze upya. Baraka anaenda kutupa sasa kuelekeza lango la Kaogo. Mendradi kamsetia Devi. Devi jaza majalo kule ndani kule. Cheza uzuri pale, beki anaondosha katika eneo la hatari, lakini bado ni zamu ya Kaogo sasa kushambulia, lakini beki wanakaa imara sana wa Msigwa. Bado Wasigwa wanalishusha hilo. Ni mpira huko na Naza. Naza kauondosha pale katika eneo la hatari. Zaburi na mpira bado Naza naye anasema hapiti mtu hapa. Inakuwaje mpaka sasa ni bila bila, mashabiki na wapenzi. Niwaambie tu kitu kimoja. Kasetiwa pale Jeniko. Jeniko ongeza speed, ongeza speed. Oh, shoot off target. Twende zamu ya Baresa. Baresa kaanza safari ile. Kaanza safari. Kamimina Majalo, go! Barclays anafanya maajabu hapa. Msigwa ananyanyuka. Msigwa anasema sisi ni mwamba. Sisi ni mwamba baba. Wapi Baresa? Twende. Tunachapa, tunachapa, tunachapa. Wewe usitusumbue. I say Baresa nimemwona vyema basi akaanza safari yake hivi. Kaanza hivi, kajisetia tu kidogo, kacha hatua kadhaa, halafu kanyanyua ule mguu wake kushoto kapiga shot. Golikipa kasema baba utanitegua nyonga. Niache bwana, nina familia bwana. Egno ule mpira umempita kama haoni hivi. Yaani ni mpira wa adhabu, lakini kasema uache. Weka kule go! Kaogo nao wamejibu mashambulizi muda huo huo, na mfungaji ni Kevin Tata ambaye amesajiliwa na timu ya Kaogo mpaka sasa. Goli angetazama ilivyokuwa, golikipa kaluka, lakini ikawa bado ufupi wake ulisababisha labda lile goli liweze kuzama ndani. Namuona mchezaji wa Kaogo Hedi pale anasema safi vijana. Mendradi katulia nayo pale. Mendradi kamsetia Balesa. Balesa tupa kule. Ni shuti ambalo linaelekezwa katika lango la Kaogo, lakini bado cheza Kaogo bado wanaihamisha katika eneo lao la hatari. Anaondosha pale, mali inashuka kwa Kaogo, jinamizi linamwandama. Hey, zamia ya Kaogo kupeleka kwa Msigwa. Vipi? Lefa kasema tulia, hiyo ni faulo. Kasema Lefa vipi? Hiyo analalamika hapa, anasema Lefa huoni imechezwa mazambi? Kasema cheza mpira bwana mdogo, usifanye hivyo. Ni Haruna sasa. Kaseti ile haikufika vyema kwa Emolo. Na sio Emolo yule. Yule sijui nani yule. Twende, ni mali ambayo inaelekezwa lango la Msigwa. Bado seti pale vyema kabisa. Balesa anashuka nayo. Balesa anajisetia katika eneo la box area. Kaogo anaitoa.
Wanatoa pia, bado Kaogo inakutana na bwana Naza hiyo. Naam. Bado ni heka heka. Na mpaka sasa bado ni 1-1 na mpira unaendelea. Nikwambie tu usisahau kutufuatilia katika YouTube Cheka Nasi TV. Moja kwa moja tupo, weka uzuri pale Edo. Edo huyu kaitoa hiyo. Haruna kamsetia mtu lakini haikufika vyema. Ni zamu ya nani anaisetia? Kaondosha vibaya kabisa. Bado ni heka heka. Unaweza kutupata moja kwa moja kupitia YouTube Cheka Nasi TV au Jamjicho TV. Kaanza safari pale wakamdhibiti. Bwana, kamera Cheka Nasi tuirudie hapa tuone ilikuwaje. Hii ni goli lingine linaandikwa hapa. Ilikuwa kwaje? Labda tupate marudio. Kaenda mchezaji Balesa. Balesa kaiseti kaitekenya kidogo. Kipa kawa ameshaondoka. Unaweza ukasema uzembe wa golikipa umehusika hapa. Golikipa kaondoka, lakini bado Balesa ananyanyua tena Wasigwa kwa mara ya pili. Golikipa anarudi akiwa ameloa kabisa. Kaogo nao wanaandama lango lao. Lango la bado Msigwa anaondosha vyema kabisa. Rudisha kule kwao. Nyinyi mnataka kutufanya nini? Mnatuaibisha nyumbani kwetu. Sisi ni wenyeji bwana. Labda tu niwaambie matokeo yaliyopita. Ilikuwa Kaogo alishinda 2-1 dhidi ya Msigwa FC kwenye hatua ya nusu finali. Ni penalty goal! Penalty hiyo aisee imepigwa na mchezaji Devi. Kasema tulia, anapiga huku huku, kipa kaiona kasema baba najua unapiga huku, lakini hakuweza kuigusa. Oh. Goalkeeper unaweza kusema yuko vizuri, lakini targeti zake pia bado ni za woga. Sasa mpaka sasa ubao ni 3-1. Msigwa yuko na 3. We cheza pale. Moja kwa moja unatupata kupitia Cheka Nasi TV. Kazi zetu zote zipo pale. Pia kwa watu ambao wanahitaji kudhamini zaidi zaidi mnakaribishwa. Tayari ni mpira wa kuelekea unaelekea kwenye lango la yo. Bado Kaogo analiandama pale. Kaogo analiandama. Jaza kabisa, shoot off target. Balesa mzee wa kuseti mipango huyu akakutana na Devi. Devi kamsetia ikakataa ile. Inarudi. Ni refa anasemaje? Ni offside. A half time tumeshaimaliza vyema kabisa na sasa ni mapumziko. Turejee na kipindi cha pili, mdau msikilizaji wa Cheka Nasi. Kaogo wanalisukuma ball kuelekea uwanja. Anasemaje? Sabu inafanyika hapa. Anatoka mchezaji Naza, ni beki namba 3, amehusika vyema hapo. Lakini pia nafasi yake haipisha nani? Oh, twende. Msigwa anajisitia kwenye eneo lao la hatari kule. Bado ni heka heka, wanaitoa ile Msigwa. Nestor kasema cheza baba. Justin baba. Vei baba kasema twende kwao. Nani kasema we narudisha kwenu. Bado Baraka kasema we twende kwenu. Ni kona napigwa hiyo. Weka hiyo kona inakuwaje? Bado ni heka heka. Jaza pale ikamkataa ile. Msigwa akasema twende na safari. Weka kabisa Majalo. Aha, bado anakataa, ni heka heka hizo. Bado zinafanyika hapo. Inaonekana Emolo, yule anamuona Emolo pale. Ehe, Emolo kaanguka chini. Akasema acha janja janja, tumekusoma baba. Twenzetu, safari inaelekezwa kwa Kaogo sasa. Safari inaenda kwa Kaogo. Hey, afanyaje? Oh, shoot off target. Twende, hiyo ni ruti nyingine tena. Safari nyingine inafanyika pale. Weka pale. Naambiwa ni goli hilo, lakini refa akasema hii ni tuta. Weka pale. Oh, mfungaji ni nani? Ni Fariji, ameweza kufunga vyema kabisa hilo tuta, lakini bado wakiwa wameloa. Twende. Pap kampimia kaweka huku. Golikipa aliiona, lakini ni alichelewa kutoka pia. Magolikipa wote wanaweza kuwa wazoefu, lakini bado hawajacheza na target yao, wanahitaji elimu. Bado Kaogo ni eka eka. Nini? Refa akasema twende, mali iko na nyinyi bwana, nyanyuka, utachelewesha, mnaweza mkapata kitu huko. Kabambikiza Janiko. Janiko kaipiga hii unaiona hii. Ilikuwa ni faulo kabisa, lakini refa aliacha kama advantage kwa sababu mali iko na Kaogo. Twende, bado ni heka heka. Mpaka sasa ubao ni 3, ni 3-2 mshabiki kwa ambaye hujui, tunapatikana Cheka Nasi moja kwa moja. Oh, weka kabisa. Aya, kaidhibiti vibaya hiyo. Kamsetia vyema kabisa, akashindwa kumaliziaji pale. Mendradi kaihamisha huko kwenye eneo lao la hatari, kasema madingi mtatuvamia huko. Twende huyu hapa. Kapeleka, bado mali ni heka heka, bado haieleweki. Baraka ondosha vyema kabisa.
Goli limeingia tena upande wa Kawogo hapa. Ilikuwa kwaje? Mali ilikuwa hivi, labda tuwaletee marudio ya moja kwa moja. Ni goli ambalo limezama. Asa. Kawogo anauga leo nyingi sana leo. Ni 4-2 mpaka sasa matokeo. Weka Kawogo ikawakatalia. Ondosha eneo la hatari Msigwa, peleka moja kwa moja kwa Kawogo. Twende kwao tukawavamie baba. Mpaka sasa Balesa amehusika kwa magoli 3 na Devi amehusika kwa goli 1. Aha, bado ni heka heka tunaendelea. Kuna goli moja hapa limeingia hapa, tutawaletea marudio. Magoli 5 yamekamilika na wafungaji wote tayari wamehusika vyema hapa. Wafungaji moja kwa moja kuna Devi kafunga yeye kwa mkwaju wa penalty. Mendrad kahusika kwa goli moja pia kama ilivyotajwa. Bado ni heka heka na dakika zinaelekea mwishoni. Shabiki, oh, shoot off target. Ha, mali hiyo. Twende ni heka heka kuelekea kwenye lango la Kawogo. Ondosha pale beki. Weka kabisa mkwaju. Goalkeeper akasema wewe nimeiona hii, katemea nje. Goalkeeper naye kaa ni mzembe fulani, ilikuwa ya kuikamata kabisa hiyo. Aha. Bado Baraka anasema mali irudi kwenu jamani. Kwa nini mnatuandama hivyo? Mnatuaibisha jamani. Tupo kwetu. Kosa kuwapiga magoli mawili tu. Kawogo anaseti mipango bado, lakini ni dakika za lala salama. Je, watafanikiwa matatu? Naam, wasaha baba, naweza sema mpira umemalizika, mechi imemalizika na ni mabao 5-2. Namuona Anderson pale anaingia vyema kabisa. Bwana, mechi ilikuwa ngumu, sio poa. Na mechi ilikuwa ngumu, wachezaji wanapongezana tu pale. Wanatiana moyo kwamba bwana, hii mechi haikuwa rahisi sana, ila ilikuwa ni vigumu, tumeweza kushinda vile vile. Namuona Dave anasema sasa njoo baba huku tujue tunafanyaje, njooni njooni. Sio anamuita kwa nani pale. Aise, mtanange umemalizika. Nikwambie tu ulikuwa nami PIG wa kitaa kwa saa ambazo za Kitanzania. Mechi imeisha dakika 90. Na namuona jezi nambari 15 huyo ni Kevin Tata huyo ambaye amefanyiwa usajili kutoka kwa Kawogo Africans. Sigwa pale namuona Yusi pale amesajiliwa pia naye kwenye mechi ya Msigwa FC. Yusi yupo pale. Naona kuna miche ya parachichi pale. I say hii ya kuigwa kabisa hii. Inastahili kuigwa. Inakuwaje? Ushangiliaji bado unaendelea. Labda tutaungana moja kwa moja kwenye utoaji wa zawadi. Zani tunaunga kipengele mpaka mwisho kwenye utoaji wa zawadi utakuwaje? Tunashuhudia mbuzi mwenyewe aliyekuwa anapiganiwa, nimemwona hapo. Kamera sijui tuletee kidogo zoom. Mchezaji anajidai kweli sasa, mali yetu bwana. Mali yetu kuna miche pale. Naona bwana dogo James pale yuko pale.
Naam, kama ilivyo kawaida yetu na kama ilivyo mwanzo tulivyowajulisha kwamba Cheka Nasi Ligi leo ndo final. Basi finali yenyewe imemalizika, mpira umemalizika, mshindi ameshapatikana. Moja kwa moja tunaungana na mchezaji wa timu ya Kawogo ambaye yeye alikuwa ni mwenyeji katika huu mchezo. Yeye anazungumziaje na yeye matokeo ameyaonaje? Habari.
Nzuri kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bedi B Kawogo, kwa maarufu naitwa kama Shibo. Mpira matokeo tumeyakubali kwa sababu si wenyewe ni kwamba tumekosea padogo, wenzetu wameweza kutumia nafasi, wameweza kutoka na ushindi. Kwa hivyo ni moja ya matokeo, wasiokubali kushindwa si mshindani, ila ni kwamba tunaendelea kujipanga na kufanya mazoezi kwa nguvu ili kujikinga na mechi zijazo.
Mwanzo tuliona katika mchezo wa nusu fainali mliweza kumpiga Msigwa, lakini leo umeingia fainali na Msigwa tena. Wana mmepigwa magoli tena goli nyingi. Unahisi ni wapi ambapo mpinzani alikuwa bora zaidi?
Siwezi nikamtetea mpinzani kwamba alikuwa bora, lakini naweza nikasema kwamba ni nafasi ambazo si wenyewe tumewaachia na wameweza kuzitumia. Inshallah one day yes, basi watakubali.
Okay, sawa. Shukrani sana bwana kwa kushiriki.
Asante.
Naam, huyo ni kapteni wa timu ya Kawogo, yeye anasema hawezi akamsifia mpinzani. Habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Msigwa.
Kwanza niambie leo mmeshinda goli ngapi na furaha ipoje?
Tumeshinda goli 5, tumefurahi na wachezaji wenzangu na pamoja na mashabiki. Kwa hiyo tunawatakia mashabiki waendelee kuja uwanjani kuangalia tunavyofanya. Ipo siku tutaendelea, tutasonga mbele na ligi la Cheka Nasi.
Okay, sawa. Nyinyi kama wachezaji wa timu ya Msigwa, Cheka Nasi mnaizungumziaje kiujumla kwa kuleta amsha amsha kidogo? Kwanza tuelezee kidogo hapa. Nyinyi kama Wasigwa, timu ya Wasigwa.
Tunafurahi na tunawapongeza huko mliko na wawakilishi wenu hapa Igagala. Cheka Nasi mnafanya vizuri kuhamasisha vijana hapa kijijini. Ndio hivyo, leo tumepata ushindi kupitia Cheka Nasi na bingwa ameshapatikana. Tumepatikana sio wenyewe Wasigwa kwa goli 5-2.
Na una kumbukumbu na wachezaji waliofunga magoli yote matano?
Ndio.
Nitajie.
Balesa amehusika kwa magoli 3. Goli la 4 nimehusika mimi mwenyewe kapteni David, na goli la 5 amehusika mchezaji namba 8 Mendeladi.
Okay, sawa sawa jamani, hao ndo wafungaji wa timu ya Msigwa waliosababisha kuleta magoli matano yote. Lakini mimi niwaambie tunazidi kukaza zaidi na tunaomba udhamini mkubwa mwakani. Natumaini mwezi wa pili tutaanza mtoano, lakini pia wadau ambao wanataka kutangaza biashara zao tunawakaribisha pia. Na ukiona kuna timu unaipenda kati ya Kawogo, Msigwa, Mligo, Msemwa, basi unaweza ukaenda kuidhamini moja kwa moja. Ulikuwa na mimi PIG wa Kitaa Egino, shout sana.